Hatujafungwa. Ni mbinu za kijeshi, ni sehemu ya mbinu za kijeshi, na ndio maana hatujasumbuka. Wanaoamini tumefungwa ni watu wengine tu, sisi hatujafungwa. Ni katika mbinu ya kuwaleta wadhamini wetu karibu.
Ndio. Mmeangalia mbele. Nyinyi ni wachezaji wa mwaka wa mbele.
Sisi tumfunge Hersi, sisi nani?
Kweli.
Ndio hicho. Kwa hiyo tulichokifikiria sisi ni hicho kikubwa.
Bwana, pongezi sana kwenu kwa kuweza kwanza kushiriki kwenye hamasa kuhakikisha kwamba mnajaza full house, mmejaza full house. Kitu gani ambacho unaweza kusema nyinyi kama Yanga Celebrity sasa mmefanikiwa kuleta hamasa kubwa ambayo na kuona uwanja leo wananchi wameitika katika kilele cha wiki ya mwananchi?
Sisi tunashukuru sana, ni jambo letu. Sisi ni wanayanga, sisi wanayanga na tumejitoa kupambana kadri ya uwezo wetu kwa ajili ya Young Africans. Kwa hiyo hili linaloendelea ni kwamba ukiona wachezaji nani washabiki wamekuja kwa wingi uwanjani, basi ujue sisi tulipambana kwa sababu ya upenzi wetu au mapenzi yetu na Yanga yetu. Yeah.
Namna ambavyo ulikuwa unaelekeza kikosi chako kwa kama leo ungekuwa mechi unacheza labda na kocha wa Simba, vipi ungefanikiwa kutoka?
Yaani ilikuwa nashinda goli 9. Pale ni maana yake ilikuwa wakitaka kwenda Hersi ananiangalia hapo, ananionyesha kidole.
Na nyingi.
Hapo ananifanya Hersi.
Hiyo akiwa na maana gani?
Mpira ukiwa unaenda kwenye goli lake alikuwa ananitazama hivi. Hapo anafanya. Kuna jicho fulani la adui, unalijuaga adui akikuangalia hivi. Mzee Ashanti, mzee Ashanti anakuangalia hivi.
Ameshukuru, asante.
Ndio na yule naye alikuwa ananitazama jicho hilo hilo, Engineer Hersi Saidi. Hii bila kuficha, amenionyeshia kidole akawa ananitisha, ndio nikawa nawaambia wachezaji wangu rudi, rudi.
Tukabe sana.
Kaba, alafu akitaka kukaba, wakiwa nakabwa sana ananiambia, naambia achia, achia, achia. Kama uliona kuna mfumo nilikuwa naonyesha achia, achia, ile ni sehemu ya ni mbinu za kimichezo za kijeshi pia.
Wapinzani wenu Simba Sports Club wamefanya tamasha juzi Jumatano. Kwanza umelionaje tamasha lao, lakini pia performance ya timu yao kuelekea kwenye msimu mpya? Maana yake tarehe 16 mnachana pazia kwa kucheza naye.
Mimi naomba waje vile vile. Si wameshinda hii mechi ile. Wale kama wameshinda basi waje vile vile, waamini kabisa wana timu bora. Mimi nataka waje vile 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 vile. Hapo ndo nitawaonyesha mie nani.
Waje vile walivyopanga kikosi cha kwanza.
Kile kikosi chao kile cha kwanza, cha pili, hata wakija, yani kama inawezekana TFF watusaidie safari hii mechi ichezwe, yani Simba waingize kikosi chao chote, timu nzima walioisajili wacheze kwa wakati huu, sisi tucheze tu wale wale 11.
Lakini sasa hivi wana watu ukiangalia wameongeza wakina Bajabal wale, ukimwangalia yule Nabi Kamara ambaye ametoa sana burudani siku hiyo.
Jabal nayemjua mimi ni jini. Jabal ni jini. Kuna jini anaitwa Jini Jabal. Huyu aliokuja huyu kama Maimuna tu. Huyu Maimuna, alafu ana mchezaji jina lake kama shemeji yetu wa zamani Rushaina.
Nani? Rushaina umemwonaje bwana? Watu wengi wameonekana kumsifia sana.
Pancha ile. Yaani kama ndio sijui ni kocha ale watafutia mchezaji yule, wanatukana yule. Si inakuja mechi. Si wanacheza na Yanga. Watamtukana yule. Wasi watamtukana yule.
Lakini kiwango chake vipi? Maana umezungumzia pancha.
Kibovu. Sio mchezaji yoyote, hajui chochote, sio mchezaji mzuri, hajui kucheza, hajui chochote. Yaani ni mbovu. Na ukitaka kuthibitisha hilo, tunakuja kwenye ngao ya jamii.
Ngao tarehe 16.
Tunakutana nao. Na wataka kama juisi.
Kesho. Unawataka?
Kama juisi.
Bwana, mashabiki juzi walijaa sana, wakawa wanasema bwana Yanga hawezi kufanya hivyo. Kitu gani ambacho unaweza kuambia?
Acha waseme. Acha waseme. Waseme waje tukutane nao tuwatandike. Alafu ndo tuone yani kwamba nini tunachohitaji kukifanya. Hawana timu nzuri, hawana chochote. Picha linaanza, mdhamini wao, mfadhili mkuu wao, ile nembo ya mdhamini hapa kafuta, nyie mashabiki hamjiulizi. Yani wewe tafuta tu video ya yule blaza. Kafuta hapa mdhamini. Ina maana kwamba yeye hataki ule mambo ya udhamini ule. Yani kuna watu wanapinzana pinzana nao.
Sasa hivi amekuja mtu wa boli bwana Crescentus Magoli. Watu wanasema bwana yuatishi.
Magoli. Yeye ndo ametubebea magoli yetu.
Mafia.
Ametubebea magoli yetu. Mzee Magoli namheshimu sana, ametubebea magoli yetu, na yeye yani yeye ndo ataenda kujua kwamba Simba inaenda kumfukuza kwa namna gani. Alafu Ahmed Ally naye mwambieni ile t-shirt alikuwa ameacha ile nembo inaning'inia hapa nyuma. Ile nguo kama alikuwa anatakiwa kurudisha, waseme tunaweza tukamchangia.
Nguo gani ile ya komando?
Ile t-shirt aliyovaa ile ilikuwa ina nembo inaning'inia hapa nyuma kama unakumbuka. Ile nembo kuning'inia maana yake inatakiwa irudi tena ofisini. Sasa sisi kama ndugu yetu Ahmed Ally wasimnyanyase, tutachanga na tutalipa kuhusu ile hela.
Ndugu yenu kwa maana gani?
Ndugu yetu tunaishi naye. Ndugu yetu yule Yanga ujue.
Mnajuana?
Tunajuana, hatuwezi kukubali Hemedi Ally akae eti ana t-shirt aliyoivaa ameogopa kukata ile nembo kwa sababu yani tafuta tu nembo utaona ile. Ile nembo kaogopa kukata, na mfadhili wao ameogopa kuiacha ile nembo kwa sababu hawataki. Yaani kuna vitu tu ambavyo vipo na wataka kama juisi, na wataka
Unawafunga ngapi mkikutana nao?
wale wakijichanganya tu wamekuja kuchezea nyingi. Wakijichanganya tu wamekuja kuchezea nyingi. Zinaanzia kwenye 7. So walifungwa 5 wakalalamika, zinakuja 7. Na yule Kamara sasa hivi mashavu yashamtoka kana anapuliza moto, subiri. Kamara si umeona mashavu yake?
Yamekaje?
Kaka hivi ukimtazama Kamara kama mtu anayetabasamu, kumbe atabasamu yule kipa wao. Akikuangalia na yuko hivi. Kwa hiyo unaweza ukamuona na wewe ukamchekea akafanya hivi, afu kumbe ndo sura yake anaendelea hivi. Kavimba umu. Anasafura, safura, safura, safura.
Pisha mbele hapo Bashako kubaya. Muda mchache unalia huko nasimulia.
Niambie, mjomba vipi? Kwema bosi. Niambie mjomba.
Na hapa ipo mjomba.
Ukihitajika utaitwa.
Bwana, kwanza niambie wakati unaingia na msanii wako Dogo Rema, watu namna ambavyo walikuwa wanakuangalia wanasubiria kumuona msanii wako, lakini ameweza kufanya makubwa. Hebu Doto tuambie kitu gani ambacho unajisikia wewe kama meneja ambaye umemtoa chini huyu kijana?
Yaani najisikia faraja tu kwa sababu naona vitu ambavyo nilikuwa siviamini. Si unajua ninapokuwa naanza naye mpaka tulipofikia. Nilikuwa najua tufudenge kama nyie mtanitupia kule. Kumbe watu fudenge wanataka sana maajabu.
Bwana unatembea
Viroja, yaani sema maajabu, viroja, watu wanapenda viroja.
bwana unatembea na mgodi sasa hivi. Dogo Rema yule ni mgodi, hela nyingi unaingiza.
Sikwambieni dhahabu ile, dhahabu ile. Dhahabu dada anamtaka Zuchu. Bilionea wa muziki.
Zuchu anamtaka
Anamtaka bilionea wa muziki mjukuu wangu Zuchu.
wafanye kolabo
Kolabo. Sasa kishafanya kolabo stari kashapata hela. Zuchu stajiri we. Zuchu si ndo mfalme wa muziki wa ulimwenguni Afrika.
kama alivyomtoa Dogo Pateni kamfungulia dunia.
Sasa
Kwa hiyo Dogo Rema akipata kolabo na Zuchu
tayari mjukuu wangu bilionea ndo mfalme wa muziki Zuchu.
ndio.
Lazima mweke sehemu nzuri.
Mjomba sasa hivi
Akiangalia na mdogo wangu Simba wote wanamkubali. Sasa akiongea baba ndo kaongea mama. Wewe vipi bwana?
Sasa hivi umenawiri mjomba.
Wewe unaona hii jezi special wewe? Nani kavaa jezi ya JSM? Ni special hii. Watu wote wamevaa jezi za hii special, angalia. Unaona ilivyo special for me.
Sasa hivi nasikia una wanasheria 13.
Nimeongeza watatu.
Umeongeza?
Dada vipi Mudi? Ya, nimeongeza watatu, wamekuwa kama 16. Kwa sababu nina mipango mingi ya kifedha. Kwa lazima niweke wasomi.
Ndio. Wasomi unawasumbua.
Na wasomi ndio walioniajiri na wasomi ndio walioleta hapa uwanjani.
Wasomi leo ndio wamekuajiri na wamekuleta uwanjani. Kwa lazima ukae kitaalamu.
Wasomi. Kitaalamu.
Bwana nimefurahi sana mjomba bwana.
Asante sana. Chumvi ya mawe saa dede.
Bwana naona uko na chali.
Chumvi ya mawe saa dede.
Mtu hatari kabisa. Nakubali mjomba. Tulie Sinza Star. Steka na misimu miwili ana goli moja. Atuambie kwa nini bwana Steka bwana wanalalamika Steka butu, Steka ufungi.
Aha. Sasa muda mwingine unakuta naingia lakini sichezi kama striker. Kama umeona nimeingia, nilikuwa niko chini. Inabidi nije nichukulie mipira chini. Sababu ukikaa juu kule unakuta unaweza kawa unakuta unazurura tu.
Ulikuwa unatokea chini leo.
Watu wanakuwa mpira mzima kagusa mara mbili. Kwa lazima uje ushukie chini uzichukulie chini. Kwa unavyochukua unakuta kule kuna watu wengine wamebaki. Kwa mimi ndio inabidi nikokote nimpe mtu wa pembeni pembeni atie majalo. Yaani mimi ambao nimekutana nao mbele ni ile moja jamaa alipiga ndefu, mimi nikatoka nduki, nikasogeza kataka kupiga pasi ndani jamaa kaiwai. Alafu nilikuwa ndo naingia sijawaka.
Ndio.
Yeah man.
Ulikuwa
Sasa tunaingia tujafanya warm up, tumeambiwa tu wasanii aingie ni mechi inaanza.
yaani kama wewe ungekuwa ndo upo kwenye kikosi cha timu yenu hii ya Yanga, ungekuwa mchezaji mwenye X factor au hauna?
Mwenye?
X factor au hauna?
Sasa hapo muongea neno la kigeni alafu mimi ni Swahili speaker.
Yaani maana yake yule mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua mechi, mchezaji muhimu, yani kama Pacome walivyo wakina Max, wakina
Mimi sisi watu wa hip hop mambo kongopa ngopa tupendi, mimi sina hiyo. Mimi yani ni wewe niletee mimi.
wewe ungekuwa mvunja kuni.
Mimi niletee mali na niletee, sio kwamba mimi ndio niwe playmaker, mimi ndio nibadilishe mchezo wote, uongo.
Ndio ungekuwa vile.
Huo uongo.
Bwana tuambie vipi lakini umejisikiaje kuweza kushiriki kwenye kilele cha wiki ya mwananchi na timu yako mmecheza na viongozi japokuwa mmepoteza?
Yeah. Kwanza tunasikia faraja, tunashukuru pia viongozi wanatuconsider kama Yanga Celebrities tawi letu. Kila mwaka zima kwa namna moja ama nyingine tushiriki. Kama sio watatokea wasanii wengine kuperform, basi timu yetu itacheza na either wao ama na watu wengine. Kwa hiyo kwanza hilo kwa kuthamini tu sisi mchango wetu kama Yanga Celebrities, tuna big up kwao kwa hilo. Najisikia pia faraja kila mwaka mimi nashiriki either kwenye pitch au tunakuja tu kama watu wa kusupport. Yeah.
Bwana shukrani sana. Uzi umekukaa huo.
Hii ni Mdogo wangu mwenyewe Ankoli kanitengenezea.
Nyepesi tena Mohamed Hussein.
Shout out kwake bwana Zimbo Junior una baya Ankoli.
Zimbo Junior.
Nilivyomwambia tu bwana kipindi kile uko unanipa zile nashindwa kuvaa. Labda inabidi nifanye tu mazoezini labda.
Ndio.
Nikamwambia mbona tukasaini, nikamwambia sasa Ankoli sasa hivi sitaki ile ndogo ndogo ya mazoezi. Nataka ya mtoko ile kubwa kabisa ya kutembelea.
Kwa wachezaji ya timu ya wasanii Yanga Influence, Yanga Celebrate. Bwana Yanga Celebrate Kobis.
Oya, oya, oya.
Bwana, watu wote wanasema wewe umeifungisha timu bwana.
Mimi sijafungisha timu.
Sasa ulikuwa unawaza nini? Maana pale unapigwa back pass, unasali huku chuma inaingia.
Sasa huyo kwanza huyu mtu alirudisha alofanya alileta back pass, anarudishaje mpira wakati kipa hajakaa sawa?
Sasa game ilikuwa game on pale, wewe unasali vipi game on?
Hamna cha game on bwana, mpira huko hivyo, mpira huko hivyo.
Sasa unatakiwa unasali kwanza, alafu game ndio.
Kwanza ndio unasali, kwanza ndio unacheza mechi.
Sasa refa alisharuhusu kapiga filimbi.
Kwanza filimbi yake ikusikika.
Ukusikia.
Haikusikika.
Au hii cloud mashabiki walikuwa wengi sana.
Mashabiki kwa wengi kawaida wananchi, umeona bwana? Sema
Ndio.
haja nani, yani sikusikia vizuri, alafu kwa sababu mimi akili yangu yote nilikuwa naangalia nani, nilikuwa nasoma dua kwa sababu nimeenda nguzo hii na rudi nguzo ya huko, au sio bwana? Nashangaa naona jamaa wanashangilia.
Wanashangilia uelewi sasa.
Umeona, sielewi, najua huko na mpira unamalizikia.
Ukasema huu ndio ule uchawi unausikiaga ule.
Uchawi upo mwanangu. Yanga ameloga. Yanga ameloga sana mwanangu. Yanga ameloga kishenzi.
Bwana, tuambie kama wewe nyinyi kama celebrity kuweza kujumuishwa kwenye tamasha kubwa la kilele cha wiki ya mwananchi, mkacheza na viongozi wenu ambao wanaongoza klabu hii, kitu gani ambacho unaweza kusema bwana Kobis?
Uzuri kwamba sisi wote kama unavyotuona humu ndani, sisi wote ni mashabiki na wanachama wa Yanga Afrika na ni tawi la Yanga Celebrities, au sio bwana? Kwa hiyo kama ni tawi la Yanga Celebrities na hii ni shughuli yetu. Sawa bwana? Kwa hiyo tuna haki ya sisi kuja kuburudika nao. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni jambo linatakiwa liendelee. Wenzetu hawana. Wenzetu Makolo hawana celebrities. Hata watu wapi bwana wewe bwana?
Bwana. Si JB yupo.
JB na sasa JB celebrity?
JB ni nani?
JB mtu mtu tu. Wewe umeona kitu tu kile. Wewe JB saa mtu. Kile kitu. Sasa. Yes, sasa kile size does matter. Sasa JB ni matter.
Ni baba. Bwana watu wakawa wanakusubiria udaivu.
Hey.
Wakasema Kobis ukidaivu ukilala chini unyanyuki.
Na nilikuwa nimeshatarajia ile kwamba nimwambie wale msalaba mwekundu. Nikidaivu tu sinyanyuki mje mnibebe. Kwa nini wachezaji wanabebwaga na mimi mnibebe? Shenzi.
Kwa kilo 500 hizi. Wangebidi waje na Kigali.
Poa wanangu, poa.
Haina noma bwana. Uko fiti sana.
Ndio. Nashukuru Mungu.
Uwezo wa uishi tu mzee wangu.
Mpira unajua kama baiskeli tu.
Bwana steka huyu bwana anapita bwana bila toa neno bwana.
Na masikitiko makubwa sana. Ndio.
Vipi mtaalamu?
Salama kabisa.
Bwana tuambie bwana, game mmecheza vizuri imekuwaje? Wewe binafsi umejisikia kama kiongozi kuweza kuonyesha uwezo wako?
Huyu mnamuoja amefanya kazi gani?
Bwana, hebu wewe muulize maswali kwa niaba yetu. Itakuwa inapendeza.
Wewe umefanya kazi gani?
Nilikuwa nakimbia kimbia tu.
Sasa maiki za nini?
Wameniona na hiyo kukimbia kwangu, wameniona nina kitu cha kuzungumza.
Basi ajielezee, jielezee uelewe.
Asante sana.
Au ndo bahati?
Acha acheze tu.
Ehe.
Bwana ana mazengo yule.
Sana. Kawaida yake.
Bwana tuambie vipi bwana, mmejisikiaje kama viongozi kuweza kupata mechi kama hii?
Hii unajua hii ni sikukuu ya washabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga. Tunakuwa tuna event nyingi sana za kushiriki. Ukiona una kitu ambacho kinaweza kufanya ukashiriki katika siku hii, basi unatakiwa na wewe uhusike. Kwa hiyo sisi wengine mpira ndio kitu ambacho tunakipenda na tulikuwa tunacheza tangu utotoni. Tumeona sisi tunaweza kushiriki katika kucheza mpira, tumeshiriki.
Ndio.
Yes, kwa hiyo tumetimiza kile ambacho tunakitaka kutimiza.
Bwana hongera chama lako la Yanga Princess bwana, watu wameonekana kuwa na vibe nalo.
Ndio.
Msimu huu ni kwamba kusema nyota njema unaonekana asubuhi.
Hayo ni maneno ambayo yalishasemwa na wahenga na yalikuwa na maana kubwa. Sisi tunachomuomba Mwenyezi Mungu tu inshallah atujalie yale tutakutimiza malengo yetu tuyatimize, lakini naamini katika msimu huu tunakwenda kufanya vizuri zaidi.
Shukrani.
Asante sana.
Pisha mbele hapo bashako kubaya. Muda mchache unalia huko unasimulia.
Mjomba vipi? Kwema bosi.
Na hapa ipo mjomba.
Ukihitajika utaitwa.
Bwana, kwanza niambie wakati unaingia na msanii wako Dogo Rema, watu namna ambavyo walikuwa wanakuangalia wanasubiria kumuona msanii wako.
Lakini ameweza kufanya makubwa. Hebu Dotto tuambie kitu gani ambacho unajisikia wewe kama meneja ambaye umemtoa chini huyu kijana?
Yaani najisikia faraja tu kwa sababu naona vitu ambavyo nilikuwa siviamini. Si unajua ninapokuwa naanza naye mpaka tulipofikia. Nilikuwa najua tufudenge kama nyie mtanitupia kule. Kumbe watu Fudenge wanataka sana maajabu.
Bwana unatembea
Viroja, yaani sema maajabu, viroja, watu wanapenda viroja.
Bwana unatembea na mgodi sasa hivi. Dogo Lema yule ni mgodi, hela nyingi unaingiza.
Sikwambieni dhahabu ile, dhahabu ile. Dhahabu dada anamtaka Zuchu. Bilionea wa muziki.
Zuchu anamtaka.
Anamtaka bilionea wa muziki, mjukuu wangu Zuchu.
Anamtaka wafanye kolabo
Kolabo. Sasa kishafanya kolabo stari kashapata hela. Zuchu stajiri we. Zuchu si ndo mfalme wa muziki wa ulimwenguni Afrika.
kama alivyomtoa Dogo Pateni kamfungulia dunia.
Sasa
Kwa hiyo Dogo Lema akipata kolabo na Zuchu
tayari mjukuu wangu bilionea ndo mfalme wa muziki Zuchu.
ndio.
Lazima mweke sehemu nzuri.
Mjomba sasa hivi
Akiangalia na mdogo wangu Simba wote wanamkubali. Sasa akiongea baba ndo kaongea mama. Wewe vipi bwana?
Sasa hivi umenawiri mjomba.
Wewe umeona hii jezi special wewe? Nani kavaa jezi ya JSM? Ni special hii. Watu wote wamevaa jezi hii special, angalia. Unaona ilivyo special for me.
Sasa hivi nasikia una wanasheria 13.
Nimeongeza watatu.
Umeongeza?
Gaza vipi Mudi? Ya, nimeongeza watatu, wamekuwa kama 16. Kwa sababu nina mipango mingi ya kifedha. Kwa lazima niweke wasomi.
Ndio. Wasomi unawasumbua.
Na wasomi ndio walioniajiri na wasomi ndio walioleta hapa uwanjani.
Wasomi leo ndio wamekuajiri na wamekuleta uwanjani. Kwa lazima ukae kitaalamu.
Wasomi. Kitaalamu.
Bwana nimefurahi sana mjomba bwana.
Asante sana. Chumvi ya mawe saa dede.
Bwana naona uko na chali mtu hatari kabisa.
Chumvi ya mawe saa dede.
Nakubali mjomba.